Na mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hali yako ni njema kabisa. Unafahamu kabisa kwamba nchini Tanzania wakati huu wa dirisha la usajili, miongoni mwa timu ambayo imefanya sajili nzito zile za kimataifa ni pamoja na Young Africans, na moja kati ya wachezaji waliosajiliwa wanatoka nchini Burundi, na huyu ni Gael Bigirimana, nyota ambaye watu wengi wanamuelezea kwa vile ambavyo wanamfahamu. Lakini hapa nimebahatika kukutana na Patrick ambaye yeye ni mwandishi wa habari, mtangazaji kutoka RTNB, ambayo hii ni redio ya taifa pamoja na runinga ya taifa pale nchini Burundi. Nitazungumza naye walau kidogo kwa namna ambavyo amekuwa akifuatilia soka la Tanzania, sajili zilizofanyika, tukianzia hapo kwa Gael Bigirimana ambaye ni Mrundi. Tutafahamu pia mambo mengine mengi. Kaka, karibu tuzungumze hapa. Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo shwari.
Habari za Burundi?
Burundi kwema, salama kabisa, usalimini.
Kwanza bana, wakati ninyi Burundi nakuja taarifa ya Gael kusajiliwa Young Africans, mlipokeaje taarifa hii? Mlitarajia kwamba angerudi kucheza Afrika Mashariki?
Hakuna aliyotarajia, maana yake ilikuwa ni mshtuko kwa sababu tayari tunamzoea kwamba hajacheza hata siku moja Afrika. Maana yake tayari sasa tukajua vipi imekuwaje, maana yake lazima mtu yote angeshtuka. Lazima mtu yote angeshtuka sababu tunajua kama ana wakala ambao tayari anazoea uwanja wa Ulaya, hawezi kukosa timu Ulaya.
Na watu wanamuelezea sifa zake, kuna wengine wanakuwa na hofu kwamba hajacheza kwenye soka la ushindani kwa muda kidogo, hiyo inawapa hofu kwamba anaweza kuonesha ubora alionao. Kwa nyinyi mnavyomfahamu, ataweza kudeliver juu ya matarajio ambayo Yanga wanayo?
Kitu cha kwanza kinamsaidiza huyu kwanza ni maturity. Maana yake amewiva, ameshacheza ligi nyingi kubwa. Alafu kingine pia na utulivu ambao anao wa asili. Kwa sababu ni mchezaji ambao ni mtulivu wa nidhamu, kwanza ana nidhamu kubwa. Hata uwanjani maana yake ni yule ambao unaona anachukua majukumu, na wakati mwingine hata kama kuna yule tayari mchezaji amehamaki, hata staff wakati mwingine anawalingania kuweka sawa. Bi maana kwanza tayari ule utulivu wake na nidhamu, alafu na uzoefu wa ligi kubwa. Ushacheza ligi kubwa kama ligi kubwa ya Premier League. Umeshacheza ligi mbalimbali, umeshacheza hata mpaka zile timu za daraja la pili la tatu. Unakuwa kuna maturity. Mimi nafikiria kwamba haitomsumbua kuweza kucheza katika ligi, japo kwa itakuwa ni mara ya kwanza kucheza Afrika. Sasa hata kama panaingia watu 60,000 hapa kwenye Mkapa. Uingereza pia amecheza Newcastle. Newcastle pia ni timu ambayo ilikuwa na hadhi na heshima. Unafahamu maana pia na yenyewe ni timu ambayo pia ya watu. Wanawake ameshazoea, haitomweka pressure yoyote kwa sema nacheza Afrika nafanya nini. Midafida yake ataicheza kama kawaida.
Na tunafahamu kwamba Saido alikuwepo hapa Young Africans na mashabiki wengi wa kutoka Burundi walikuwa wanaifuatilia Young Africans. Taswira ya Yanga Burundi ikoje?
Yanga baada ya kwamba kwanza tuseme kwamba ilianza kujipatia washabiki wengi Yanga kwanza kuanzia kwa Kaze Cedric kuja kwa kocha. Hii iliweza kufanya kwamba tayari Burundi kwanza wakawa wameisogelea na kuipenda sana Yanga. Sasa walipomleta Saidi Ntibazonkiza, kwa sababu Saidi Ntibazonkiza ni star katika mastaa pale kwetu Burundi. Tayari hii nayo pia iliweza kufanya kwamba Yanga pia kujivutia tena kujivutia sana mashabiki wengi, hata wengi kuweza kununua vile vingamuzi vya Azam TV.
Kwa hiyo Gael pia anaenda kuongeza maana yake.
Gael anaenda kuongeza, lakini pia na wanaenda kuongeza pia, maana leo umemchukua kocha Jocelyn, pia ni mmoja pia katika makocha ambao pia na mashabiki tayari pia imeongezeka tena nguvu, ambao Police imemchukua Bifubusa Jocelyn.
Umekuwa ukifuatilia soka la Tanzania. Kwa kule Burundi, kati ya Yanga na Simba, timu ipi ambayo inafuatiliwa zaidi au ina mashabiki wengi zaidi kwa Burundi?
Yanga. Yanga.
Kuliko Simba.
Ni Yanga ndio ina mashabiki wengi sana kuliko Simba. Hii sio siri, nimekwambia ukweli.
Lakini si huo ni ule ukweli sasa.
Sio eti ni kweli Yanga ndio ina mashabiki wengi kuliko Simba. Sio siri.
Na kwa usajili wa
Kidogo kidogo miaka ya nyuma ilipata usajili sana kwa sababu ya hii social media na ile changamoto ambayo tayari ile labda tuseme kwamba ile hamasa alikuwa anaifanya Huyu Manara, Haji Manara, ile hamasa alikuwa anaifanya iliwavutia watu wakawa wamependa Simba, wakawa walivutia, lakini siwezi kusema kwamba ya Simba ina mashabiki wengi sana, lakini Manara alipendwa kuliko Simba kwa ile ama kule Burundi.
Kwa kule. Na wewe kwa usajili ambao umefanywa na Yanga na Simba, timu za Tanzania zinakwenda kuwakilisha huko Afrika, unazipa nafasi kwa kiwango gani kwa usajili wa msimu huu?
Kiwango kipi? Klabu bingwa Afrika au ligi hapa?
Na shirikisho Afrika, shirikisho na klabu bingwa na shirikisho.
Tatizo mnalo hapa Tanzania ni hilo. Nyinyi hamsajili kwa mashindano ya kabisa kwenda Afrika. Nyinyi mnashindana kwa kutizamana Simba na Yanga. Na hii ndio kitu kinaua. Mnaweka uwezo mkubwa wa pesa ndani ya kusajili. Mnatumia pesa nyingi. Lakini falsafa ama naweza kusema saikolojia mwatengeneze wachezaji kuweza kuingia kwenye mashindano ya kimataifa zaidi kama klabu bingwa na kombe la shirikisho la Afrika. Mnawaingiza sana kushindana Simba Yanga. Hapa ndio maana sasa unaweza kumsajili mchezaji mzuri mzuri kabisa, lakini kwa sababu wachezaji pia inabidi wakati wote ni wale wanaenda wanapikwa sana, ajue ni kitu gani anajiandalia, ni wapi anakwenda. Kama hujamtengeneza hicho inakuwa shida kujitolea sana. Akishinda, mfano akiwa Yanga akishinda tu Simba anajua amemaliza. Wa Simba kimshinda Yanga anajua amemaliza, kwa sababu ndio kitu zaidi mnamweka ndani ya kichwa. Adui zaidi ama mpinzani wake zaidi anamuona Simba, haoni matarajio ya mbele zaidi.
Burundi mmefanikiwa vipi kwenye kuzalisha makocha? Manake wamekuwa wanakuja makocha wengi sana kufundisha soka hapa Tanzania, mpaka kwenye ngazi, mpaka imefikia hata kuna kocha alipewa timu ya taifa ya Tanzania, Etienne Ndayiragije. Mmefanikiwaje kwenye ila makocha?
Mafunzo kwanza ni Warundi wanapenda kusoma. Wanapenda kusoma, lakini pia na shirikisho la mpira lilisaidia. Kwanza lianza kuanza kwa wachezaji ambao walicheza mpira, kuwaomba waje kwa makocha. Hivyo tofauti ya hapa kwenu, manake mkocha anajiandikisha kwa pesa kwa kusoma. Lakini Burundi wana manake shirikisho ndio linawalipia wanasoma, na baadaye pia manake wanakubali kusoma, alafu CAF na FIFA wanakuja kutoa mitihani ili kuweza kupima kutazama nani kafaulu na yupi hakufaulu, na yule hakufaulu anaendelea kutia jitihada ili aweze kufaulu baadaye. Hiki ndio kitu kinakuja, manake wanasoma, wanakubali kusoma.
Ndugu yangu huyo Patrick kutokea shirika la utangazaji la taifa pale Burundi, tumesema naye na kuzungumza naye mawili matatu hapa kuhusiana na soka la nyumbani Tanzania, akieleza ukubwa wa timu zetu huko nchini Burundi na mengine mengi. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo. Gervas John yuko nyuma ya kamera.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!